Katika harakati za kukua kimuziki, unaambiwa kwamba sio jambo baya kwa msanii kumpongeza msanii mwenzake pindi endapo anakuwa amefanya vizuri kabisa katika game ya Bongo Flava, lakini pia aina nyingine pia ya muziki. Na katika kuthibitisha hili hapa, msanii kutoka Konde Music Worldwide Harmonize ameamua kuvunja ukimya kwa Jay Melody, msanii ambaye kwa hivi sasa anaonekana kufanya vyema katika game ya Bongo Flava, hasa kwa kizazi hiki cha hii miaka ya 2000, ambao ni wazi nyimbo zake zinakuwa zinafuatiliwa na watu wengi sana na zinakuwa zinaimbwa hadi na watoto, jambo ambalo Harmonize kwake ameona kwamba hii ni ishara nzuri kwa msanii Jay Melody, jambo kwa sababu sio kitu rahisi kwa msanii kuweza kukubaliwa na kizazi au kukubalika kwa kizazi cha watoto mpaka vijana na watu wazima. Nyimbo zake ambazo anazitunga kwa sasa Jay Melody anakosha sana vijana. Harmonize anaamini kwamba inawezekana kwa sasa Jay Melody akawa anafahamu kitu ambacho kipo kwenye mioyo au kwenye vichwa vya watu wengi, hususani mashabiki wake ambao wanakuwa wanafuatilia. Ndio maana kila wimbo ambao anakuwa anautoa kwa hivi sasa unakuwa ni hit. Ya maana kwa maana kwamba yani kila wimbo ambao anautoa unakuwa unaenda viral sana. Ukiangalia TikTok, wanadada wengi, lakini pia watu wazima wanajirekodi videos wakiwa wanaimba nyimbo za Jay Melody na kuzicheza kwa pamoja, jambo ambalo ni zuri sana na ni ishara njema kwa muziki wa Tanzania. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story, Harmonize ameshusha ujumbe kwenda kwa Jay Melody akisema kwamba it's like Jay Melody anajua kilichomo ndani ya kichwa cha kila mwanamke wa generation mpya. Kwa hiyo hata mwamba usipoelewa watoto wazuri watakuelewesha tu. Hatumii nguvu kabisa. Congrats bro, keep that fire. Kameweka emoji za moto pale. Kwa hiyo Harmonize ameona isiwe tabu sana, ameamua kumshushia ujumbe Jay Melody. Lakini upande wake Jay Melody mwenyewe pia kupitia Insta story yake alikuja akamjibu Harmonize na kusema kwamba anapenda namna ambavyo anafanya muziki wake na amemshukuru sana kwa kuweza kutambua kipaji chake kama msanii, ikizingatiwa kwamba Harmonize alimtangulia kuwa star. Kwa hiyo yeye pia anashusha shukrani zake kwa Harmonize kwa kutambua kipaji chake na kusema kwamba anaamini hata wakifanya collabo basi itakuwa nzuri sana na watu wataipenda, na hivi sasa watu waweze kusubiria. Na kama ilivyo kawaida kwa Harmonize bana, mara nyingi huwa sio mchoyo sana wa collaboration. Nakumbuka back in days aliwahi kusema vivyo hivyo kwa aliwahi kufunguka hivyo hivyo kwa Abigail Chams, na baadaye tukashuhudia collabo ya pamoja kwenye ngoma yao ambayo inaitwa Closer, ngoma ambayo kwa hivi sasa kwenye digital platforms bado inakimbiza fresh kabisa. So inawezekana hivyo hivyo ikatokea hata kwa Jay Melody. Wewe unadhani itakuwaje hiyo collabo ya Jay Melody pamoja na Harmonize Konde Boy, ambayo kwa hivi sasa anatamba na ngoma yake ya Sing Again, ngoma ambayo iliingia kwenye playlist ya makamu wa rais wa Marekani Bi Kamala Harris kipindi anatinga Tanzania. Aliweza kuitaja kama moja kati ya ngoma ambazo anazisikiliza fresh kabisa, lakini pia hata Jay Melody kwenye playlist ya Kamala Harris alikuwepo vile vile. So kama itatokea collaboration kati ya Harmonize pamoja na Jay Melody, naamini bado vijana watakonga nyoyo za shabiki wao, na naamini watu wengi hivi sasa wamekwisha kukaa mkao wa kula kusubiria collaboration hiyo hapo, ikizingatiwa wazi kwamba muziki wa Bongo Flava kwa sasa umekuwa ni kiwanda kikubwa, unafuatiliwa na mataifa mengi sana, na kwa upande wa Afrika Mashariki siwezi kupata hofu kusema kwamba Tanzania kwenye upande wa muziki ndio tunafanya vyema kabisa kimataifa. Sasa mimi hapa bwana, nitakupa taarifa zote kitakachokuwa kinaendelea kati ya Jay Melody pamoja na Harmonize kupitia hapa hapa Umela Media, na kila kitu utakifahamu fresh kabisa na hakuna kitu ambacho kitaharibika na mtazamaji. Cha msingi tu ni wewe kubonyeza neno subscribe, na kwako litasomeka subscribe ukiambatanisha na kubonyeza alama ya kengele, kisha kuruhusu taarifa zote za Umela Media Ziweze kukufikia popote pale ambapo upo. Hii itakuwezesha kuwa namba moja kupata taarifa zetu pindi tu ambapo zinakuwa zimewekwa. Asante sana na tunathamini sana uwepo wako.